Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo kwenye mkutano mkuu wa chama cha ushirika cha KDCU kinachojihusisha na ukusanyaji wa kahawa kwa wilaya ya Karagwe na Kyerwa, huku waziri wa ulinzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Karagwe akikitaka chama cha ushirika cha KDCU kuweza kuwawezesha wakulima.
Tulikaa tukaona bado kuna kata kama nilivyosema hazijakusanya, zote zilitoroshwa. Tukasema hebu tutafute mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti hili swala. Ndipo tukaja na hili wazo la kusema sasa wenzetu wa KDCU wazisapoti zile AMCOS zilizoko kule mipakani kwa kuwapa fedha. Fedha hizo tukielewa kwamba wenzetu wanatorosha kwa kufuata cash money, lakini pia kuna kipindi kingine unakuta mtu ana shida, anataka fedha kutatua shida yake ya haraka, kahawa anayo, lakini bado taratibu za mnada hazijawa tayari. Kwa hiyo huyo anaweza akapewa fedha kiasi kwa makubaliano atakuwa kuwa sasa yameamuliwa hapo itakapokuwa imepitishwa kwamba labda kama kahawa itakuwa imeuzwa labda 2000 labda kwenye mnada. Let's say huyu mtu akawa amepewa labda advance ya 1000 au 1200 kwa kilo. Baadaye sasa mnada utakapokuja zile kahawa zikauzwa, ile difference, ile tofauti sasa ambayo alikuwa hajalipwa zitakusanywa tena na kuwalipa wale waliokusanya kahawa zao na kupewa fedha za awali. Huo ndio mkakati ambao tulisema pia tuuwakilishe katika mkutano huu mkuu, muubariki, ili tuweze sasa kuwasaidia wenzetu walioko mipakani kule na pia kuisaidia nchi kwa ujumla, kahawa hizi zisiendelee kutoroshwa.
Mapendekezo yenu kuhusu kusaidia huduma za ugani, kwa sababu mwelekeo wa zao la kahawa na mifumo ndani ya serikali inaendelea kuboreshwa. Tumekuwa na matumaini ya kuendelea kulima kahawa, lazima tujikite kwenye uzalishaji wa tija. Eneo hilo hilo ambalo umekuwa ukilima, tunawezaje kupata, kama ulikuwa na gunia 5, tunawezaje kupata gunia 8? Sasa ukijiuliza swali hilo, lazima utaenda maafisa ugani, masuala ya pembejeo na mbinu za kisasa za kulima kuendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mkutano huu mkuu wa chama cha ushirika kinachojihusisha na ukusanyaji wa kahawa kwa wilaya ya Kyerwa na Karagwe unaendelea hapa katika wilaya ya Karagwe. Benson Eustace, Azam News, Karagwe.
Azam TV, burudani kwa wote.